Vipi performance ya Simba? Wewe namna ambavyo umeitazama katika dakika zote 90, umetazama kitu gani zaidi? Pengine wana Simba sasa wanapaswa waweze kuvimba mtaani kwa sababu wanatoa dozi ambayo ni stahiki kwa upande wao.
Mimi bwana niweze kusema kwamba Simba wameshinda goli 3, lakini wameshinda kutokana na mtoto mwenyewe yupo chini sana kiperformance, na yeye mwenyewe Simba aliyoshinda goli 3 yani bado yupo chini sana. Labda mimi unikumbushe wewe, mara ya mwisho Simba kushinda goli 4 ni mwaka gani? Mara ya mwisho Simba kushinda goli 4 kwenye mechi ya ligi. Labda mwana Simba wa aina yoyote mwenye kumbukumbu nzuri anikumbushe mimi Simba kashinda goli 4 kwenye ligi lini?
Lini? Lini?
Yaani kutokana na performance yao ni hali ya chini sana na ni timu ya kawaida sana, ila ikikutana na watu kama Fountain Gate, wakikutana na Coast, utawaona wanacheza na wanajitahidi kujitutumua, lakini wana Simba hawapaswi kututumka na kutuna kusema kwamba timu yao iko vizuri.
Wana Simba hawapaswi kututumka. Labda pengine ushindi wa leo unaweza ukauiteje kwa wana Simba? Tunasema ni ushindi wa namna gani?
Huu ushindi wa leo mimi naweza nikasema ni best loser tu, wamepata bahati ya mwizi kukuta mlango wazi, wamemkuta huyu mgonjwa, yani bomu limepigwa mochwari. Kwa sababu huyu ni marehemu kabisa, katoka kupigwa goli 4 na Azam juzi. Leo hii tena na wao wamejiokota, tena wao walikuwa wanawapiga hata goli 8 hao. Ila kutokana na wao wenyewe wabovu. Kwa hiyo walichokipata ndio saizi yao, lakini wasiseme kwamba wana timu nzuri.
Walichokipata ndio. Ukitazama msimamo kwa hivi sasa tunaweza tukazungumza nini? Kesho Yanga wanacheza. Simba kashinda goli 3. Pengine unawaambia nini wana Simba ambao wametazama burudani ya Simba alafu kesho Dar es Salaam Africans anashuka uwanjani?
Yaani uzuri wa Yanga mimi ninachopenda yani unapigwa na boli unachezewa. Yaani unapata kipigo huku na burudani watu wanaipata ya kutosha. Kwa hiyo nawakaribisha kwa wingi kesho wajae kwenye vibanda umiza, waingie uwanjani kwa wingi, wakashuhudie watu wanafanya nini. Wale Mbeya City kesho watatuambia ile sare waliipataje.
Ndio. Mbeya City tutawaambia
sare ile waliipataje mwanzo, kesho watatueleza.
Ndio. Na kama unakumbuka vizuri, Mbeya City ndiye aliyesababisha pia kocha Romain Folz kuweza kuondoshwa na mashabiki wakasema hatukutaki. Kwa hiyo unawaambia nini wanakumwa kumwanya Mbeya City kutokea pale Green City Mbeya?
Yaani Mbeya City kesho wamedandia mtumbwi wa Kibwengo. Hatuwezi kumwacha salama. Yaani tutamlalua kwa hasira. Kwa sababu gani walipata sare Mbeya City ikawa ndio gumzo katika Afrika nani Tanzania hii, yani kutoa sare na Yanga. Na kweli yule Folz alistahili kuondoka kwa sababu alikuwa ule mpira si hatukuzoea. Yanga hatujazoea kununa, sisi tumezoea furaha muda wote. Kwa hiyo unaenda kutoa sare na timu kama Mbeya City imepanda daraja, alitukosea adabu yule, alituzalilisha kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo sasa hivi kesho ndo tutawauliza ile sare waliipa.
Kikosi cha Dar es Salaam Africans kinarejea, Prince Dube yuko fiti, Djigui Diarra adhabu kaimaliza. Pengine una ujumbe gani ambao inapaswa uende kupenya kwa wale ambao walishangilia?
Mimi nasema wale walioshangilia wasiyempenda karudi. Yaani yule Diarra ndo yani watu 90% anawanyima furaha. Sio Mbeya City tu, mpaka wana Simba wenyewe wakimsikia Diarra yupo golini, wanajua kabisa golini kuna jini limeingia. Kwa hiyo ninawaambia kesho Djigui Diarra yupo golini, huku Prince Dube kaja na mambo mapya kabisa. Kesho ataona kuna michezo inaitwa ile ya Saka Yonsa. Kesho ataiona uwanjani.